Bali YouTube, kabla ya tujafanya chochote, kwanza fanya kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Leo tunaweza kujifunza jinsi ya kuhack game linaloitwa Dream League Soccer. Ukiangalia upande wa coin hapo juu utaona nina coin 1005 tu kwa sasa, lakini tutaenda kujifunza jinsi ya kuzihaki na kuziongeza zifike kuwa nyingi. Kwa sababu kwanza unatakiwa uingie katika file manager. Kisha angalia hapo ninapopagusa. Ukishaingia file manager, ingia sehemu ya Android, kisha ingia files, alafu tafuta faili lililoandikwa profile data kama hapo unavyoliona. Kisha ukishaliona hilo faili unalifuta, unalidelete. Naam, ukishamaliza kufuta hapo unaingia Google. Link nimekuwekea kwenye description, link ambayo utatakiwa kuingia, na kisha ukishafuata hizo profile data unazidownload, na kisha baada ya kuzidownload unaingia tena upya katika hiyo profile data yako. Na ukishaingia upya katika file manager, ukishaona vitu hivyo vidownload, unaigusa ile profile data na kisha unaicopy. Alafu ukishaicopy unairudisha kule ambako tuliifuta mara ya kwanza, unaingia internal storage na kisha unarudi kwenye Android, unaenda kwenye data. Ukishaingia kwenye data unaingia pale ambapo tuliifuta mara ya kwanza ambapo ni kwenye com Dream League Soccer First Touch hapo. Alafu unaingia upande wa files. Kisha ukishaingia hapo upande wa files unafanya kuicopy. Unaona, ukishafanya kuicopy hiyo profile data itaingia tena upya na unafungua tena game lako mara ya pili. Utaona zimetoka coin zilizokuwa 1000 sasa hivi zimekuwa milioni 16, na utaona wachezaji wote hapo wamekuwa wameongezeka viwango wote. Na sasa unaweza ukafanya transfer yote kwa sababu uko na coin za kutosha. Unaweza kufanya transfer kwa wachezaji wote na ukaweza kuwachezesha vizuri, na hiyo ndio njia rahisi kabisa ya kufanya. Usisahau kwamba linki ya kupata hizo profile data nimekuwekea kwenye description. Pia usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe wa kwanza kupata video ambazo nitakuwa nikiupload mara kwa mara. Na kisha baada ya hapo unaweza kuanza kucheza game lako sasa, litakuwa limeshakuwa developed kwa maana kwa limeendelea kama tunavyoona hapo kwenye siku milioni 16. Na hichi ni kionjo cha Dream League Soccer 2020 ambacho katika video inayofuata nitakuelezea nayo jinsi ya kufanya hacking pasipo kutumia mod APK kama wengi wanavyofanya. Endelea kupata hapo vionjo vya Dream League Soccer 2020, na hiyo ndio trailer yake kama tunavyoweza kuona hapo. Asante kwa kuangalia, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asanteni sana.